Judy mpenzi wangu, kiukweli najutia sana kwa hichi kilichotokea. Niliamua kufanya hivi kwa sababu ya mapenzi tu, na mambo hayajaenda kama nilivyotarajia. Mambo yameenda tofauti kabisa. Mpaka sasa hivi tumeshapoteza wenzetu, na hata hao waliobaki hatujui wapi walipo. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mpenzi wangu, nimekosea bila kujua.
Chibu mpenzi wangu, mimi nimeshakusamehe. Na kikubwa kilichobaki hapa ni kumuomba Mungu tutoke kwenye huu msitu tukiwa salama. Kuhusu masuala mengine achana nayo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo, lakini huu mpango nilikuwa naufahamu mimi na Chris tu, na kati yenu nyinyi wengine hakuna hata mtu mmoja alikuwa anajua nini tunakuja kufanya huko. Lakini kwa bahati mbaya sana Chris tayari ameshafariki. Lakini kweli kitu kimoja, nitafanya juu chini ili mradi tuweze kutoka katika huu msitu, na tutakapotoka salama, basi lazima nikamilishe ile ambayo nimelianza, kwa sababu wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Natamani nikuvalishe pete, baadaye nikuoe mke wangu. Sawa? Nadhani tuendelee na safari. Tutatafuta sehemu nyingine ambayo ni salama zaidi niweze kuvalisha pete, lakini sio katika msitu huu.
Chibu mpenzi wangu, mimi najisikia vibaya sana.
Twende pale tukapumzike. Judy, nisubiri hapa nakuja, sawa?
Wenyewe! Wenyewe! Naomba nisaidie baba.
Habari yako binti?
Naomba maji.
Wewe ni nani na unatokea wapi?
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Oh, unataka maji? Sawa. Pole sana binti kwa hayo yote ambayo amekukuta, lakini pia nikupe pongezi. Wewe una bahati sana. Hakuna mtu yeyote ambaye ameshawahi kuingia katika huo msitu akatoka akiwa hai. Wote wamekufa. Ilifikia hatua mpaka chifu wa hiki kijiji ametupiga marufuku, hakuna mtu yeyote ambaye anatakiwa kuingia katika huo msitu, hata kama kukiwa na ukame kwenye maa yetu, kwa sababu huo msitu una wanyama wakali, una wadudu wenye sumu kali, lakini pia kuna majoka ambayo yanameza watu. Hivyo wewe ni mtu mwenye bahati sana hadi kutoka ukiwa hai.
Nashukuru sana. Ila ninachokiomba mimi, naomba unionyeshe njia kutoka hapa mpaka kufika barabarani ili niweze kurudi nyumbani.
Ni sawa kabisa. Lakini kwa sasa unatakiwa kupumzika. Unatakiwa kupata chakula na maji ya kuoga. Kisha nitakuonyesha njia ya kurudi kwenu. Kuwa na amani.
Sawa.
Wrong way, wrong way, wrong way.
Uwe na safari njema binti.